Leo tarehe 26 mwezi wa 5 kwa mwaka huu 2023 kulikuwa na zoezi la kupima uzito kuelekea katika pambano kubwa kabisa kati ya bondia Ibrahim Class ambaye yeye atapambana na bondia Said Chino. Pambano hilo litapigwa siku ya kesho, yani siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 5 mwaka 2023 katika ukumbi wa Warehouse uliopo Masaki jijini Dar es Salaam. Na shughuli hiyo ya kupima uzito imefanyika hapo hapo katika ukumbi huo wa Warehouse uliopo Masaki jijini Dar es Salaam. Na hilo basi nitakuwa na jibu swali la Mpasi Mbura ambaye Mpasi Mbura alituandikia katika ukurasa wetu wa YouTube channel ya 1news Tz akiuliza watapima uzito wapi, maeneo gani. Basi nimemjibu Mpasi Mbura ambaye yeye alituandikia katika sehemu ya comment katika ukurasa wetu wa YouTube akituuliza swali hilo. Na pambano hilo kubwa kabisa litapigwa hapo hapo katika ukumbi wa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. Sasa zoezi la face off pamoja na kupima uzito limefanyika hii leo kati ya mabondia hao wawili na mabondia wengine ambao pia watapambana hiyo siku ya kesho. Sasa kwanza msikilize bondia Ibrahim Class Mgenda ambaye yeye atapambana na bondia Said Chino mara baada ya kupima uzito hii leo alizungumza.
Nimejiandaa fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu nimejiandaa fresh. Mechi ilikuwa ni leo. Kesho hakuna mechi. Kwangu mimi yani kesho hakuna mechi. Mechi ilikuwa leo nikufike weight. Weight yangu mimi ndio mechi yangu. Ukishafikisha weight mechi imeisha. Tukutane kesho.
Kilo 58.1. Kilo 58.1. 58.1. Mradi kafikisha yeye uzito ili pambano ni la ubingwa. Mpinzani lazima afikishe ili naye apiganie ubingwa, mpinzani naye atabidi afikishe. Asipofikisha, lakini pambano litaendelea kuwa la ubingwa kwa sababu tayari mpinzani mmoja amefikisha uzito unaotakiwa, yaani ni chini kia kilo 58.86 ambayo ni ratili 130.
Nitakuja kukupatia tathmini ya pambano hili kubwa kabisa kati ya Ibrahim Class pamoja na Said Chino, lakini nikukumbushe mapambano mengine ya utangulizi siku ya kesho ni kati ya bondia Cosmas Cheka ambaye atakutana na bondia Issa Nampepeche. Kumbuka hawa ni wapinzani, wametafutana kwa muda mrefu. Sasa ubishi utamalizika siku ya tarehe 27, siku ya Jumamosi ya mwezi huu wa 5 mwaka 2023. Pambano lingine la utangulizi katika siku hii ni lile la wanadada machachari kabisa Halima Vunjabei ambaye yeye atapambana na Flora Machela, pambano ambalo pia linasubiriwa kwa hamu kwa kuwa mabondia hao wametamba wakati wa kupima uzito. Pambano lingine la wanadada machachari kabisa si wengine ni pamoja na Egin Kayage ambaye yeye atapambana na bondia Halima Bandola. Si la kukosa pambano hili pia kwa wanadada hawa kuzichapa. Lakini pia kutakuwa na pambano lingine la Bryson Gwayani ambaye yeye atapambana na bondia Idi Pialali. Si pambano la kukosa pia kwa mabondia hawa, Idi Pialali akielekea katika maandalizi ya pambano hili akiwa pia anajiandaa na pambano dhidi ya bondia Mfaume Mfaume. Vita nyingine itakuwa ni kati ya bondia Alex Kachelewa ambaye atapambana na bondia Nicholas Mdoe. Si pambano la kukosa pia kwa usiku huu. Yohana Mchanja yeye amepima uzito hii leo akimsubiri mpinzani wake Haidari Mchanjo. Pambano hili pia litakuwa la vuta ni kuvute. Sasa nikupe tathmini fupi kidogo ya mapambano haya, lakini nikianza na pambano kubwa kabisa kati ya bondia Ibrahim Class Mgenda ambaye atazichapa na bondia Said Chino. Kumbuka bondia Ibrahim Class Mgenda yeye katika uzito wa super feather wamemuelezesha kwamba ndio bondia nambari 1 kati ya mabondia 70 katika uzito huu, lakini msikilizaji naomba unielewe vizuri, katika uzito huu wa super feather. Lakini kidunia ni bondia nambari 90 kati ya mabondia 1675. Ana hadhi ya nyota 2.5. Amecheza jumla ya mapambano 35. Ameshinda mapambano 29 huku 14 akishinda kwa KO, lakini pia amepoteza mapambano 6 huku mapambano 3 akipoteza kwa KO. Na ameorodheshwa kwamba ana umri wa miaka 32. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Ndodana Nkube ambapo alishinda kwa KO ya raundi ya 8 katika pambano lililokuwa na raundi 10. Atakumbukwa pia kwa pambano kati yake na bondia Gustavo Pina ambalo kama unakumbuka pambano hili lilifanyika mwaka 2023 tarehe 30 mwezi wa 9, ambapo bondia Ibrahim Class Mgenda alishinda kwa KO. Ilikuwa ni KO ya raundi ya 9 katika pambano lililokuwa na raundi 10. Pambano lake lingine la hivi karibuni ni lililocheza na bondia Peter Pambeni, ambapo pia alishinda mapema tu katika raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 8. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022. Alishacheza pia na bondia Nasibu Ramadhani, ambapo pia Nasibu Ramadhani alipigwa katika pambano hili. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020. Pia bondia huyu anafahamika kwa pambano lake la kwanza kabisa ambalo limerekodiwa katika mtandao wa BoxRec, ambapo alipigana na bondia Saidi Zungu. Pambano hili kwa bahati mbaya alipoteza. Pambano lake la kwanza kabisa lilirekodiwa mwaka 2010, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huo 2010. Lakini pia alishacheza na bondia Yohana Segu ambapo alimchapa, ilikuwa ni mwaka 2012, yani bondia Ibrahim Class alimchapa Yohana Segu. Mapambano mengine ambayo alishinda ni lile alilocheza na bondia Hassan Bandani ambalo ilikuwa ni mwaka 2013, pia alishinda bondia Ibrahim Class. Kwa hiyo ameshacheza mapambano mengi tu. Atakumbukwa pia na pambano lake lingine lililofanyika mwaka 2015 ambapo alicheza na bondia Cosmas Cheka, ambapo bondia Ibrahim Class pia alishinda katika pambano hili dhidi ya bondia Cosmas Cheka. 2015 pambano hili lilifanyika. Pia atakumbukwa kwa pambano lake lingine la hivi karibuni aliloshinda kwa TKO ya raundi ya 3 katika pambano lililokuwa na raundi 8. TKO ya raundi ya 3 katika pambano lililokuwa na raundi 8. Kumbuka pambano hili lilifanyika mwaka 2016, ilikuwa ni dhidi ya Israeli Kamwamba, ambapo Israeli Kamwamba alichapwa kwa TKO ya raundi ya 3. Ilikuwa ni mwaka 2019 tarehe 16 mwezi wa 6. Huyo ndio Ibrahim Class. Lakini pia nikusomee rekodi za Saidi Chino. Saidi Chino yeye anafahamika kwa hapa nchini Tanzania katika uzito wa super feather, ambapo ni bondia nambari 4 katika uzito huu wa super feather kati ya mabondia 70. Kidunia ni bondia nambari 203 kati ya mabondia 1675 na hadhi ya nyota 1.5. Ameshacheza jumla mapambano 32 huku akiwa ameshinda mapambano 19 na akishinda kwa KO mapambano 14, akipoteza mapambano 11 na kupoteza kwa KO mapambano 3 na kutoka sare mapambano mawili. Pia ana umri wa miaka 26. Mapambano yake mawili ya mwisho aliyopoteza ilikuwa ni mwaka 2022. La kwanza ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 8 ambapo alichapwa na bondia Steven Bwagwasi, lakini pia alipigwa pia na Angelo Pina mwaka 2022 tarehe 26 mwezi wa 12. Kwa hiyo pambano lake la hivi karibuni aliloshinda ni lile aliloshinda dhidi ya bondia Emmanuel Masawe, alishinda kwa KO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 6. Hilo ndilo pambano kubwa kabisa katika usiku huu. Lakini pambano lingine si la kukosa la Issa Nampepeche ambaye atapambana na bondia Cosmas Cheka. Huyu Issa Nampepeche si bondia wa mchezo mchezo, msikilizaji, ni bondia ambaye alishafanya vizuri katika mapambano mengi tu, na kwa rekodi mbalimbali zinaonyesha alishapigana pia na bondia George Kambosos Jr. Huyu George Kambosos Jr. si mwingine ndio yule yule aliyepigana na David Haney. Issa Nampepeche aliyepigana na George Kambosos Jr. ilikuwa ni mwaka 2016, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 6, lakini Issa Nampepeche alipoteza katika pambano hili. Alipoteza katika raundi ya 4 katika pambano lililokuwa na raundi 12. Kwa hiyo atapigana na Cosmas Cheka katika usiku wa siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 5 mwaka 2023, siku ya Jumamosi. Nini maoni yako sasa msikilizaji kutokana na kile ambacho nimekizungumza hapa? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako hapa ikipita, na moja kwa moja tutawasiliana wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.